Muigizaji Celestine Gachuhi aliyetamba kwa kipindi cha Selina ndani ya Maisha Magic East ambaye sasa anajulikana sana na jina hilo la Selina, yuko nchini Tanzania kwa ajili ya tamthiliya nyingine mpya kabisa inayojulikana kama Yalaiti. Celestine au ukipenda Selina, kama alivyoweka wazi kwenye mitandao yake ya kijamii, ni miongoni mwa wahusika kwenye tamthiliya hiyo na ataigiza kwa jina la Diana. Kipindi hiki cha Yalaiti kitakuwa kikipeperushwa kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki ndani ya Maisha Magic Bongo. Haya yanajiri baada yake kushinda tuzo la East Africa Arts Entertainment Awards Best Movie stroke Film Star of the Year mnamo Agosti mwaka wa 2022. Shughuli hii inatimia baada ya wataalam wa filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania wakiongozwa na Katibu Mtendaji Dr. Kiagho Kilonzo kukutana na kufanya mazungumzo na waigizaji tajika kutoka Kenya wakiwemo Celestine Gachuhi na Peter Kamau almaarufu Biko, ambaye waliigiza pamoja kwenye kipindi cha Selina kilichodumu kwa muda wa miaka 5 ndani ya Maisha Magic East. Na huenda Biko pia akajumuishwa katika tamthiliya hii ya Yalaiti ingawaje hajaweka wazi. Lengo hapa likiwa ni kuikuza kwa pamoja sekta ya filamu na michezo ya kuigiza nchini Kenya na Tanzania, kwa mujibu wa Dr. Kiagho Kilonzo, katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Mimi ni Ronald Terer.
Tuko Bongo, wenzangu wa Tanzania. Nimewasili jamani, nimewasili. See ya. Inaanza 24th. Habari, jina langu ni Celestine Gachuhi na mlinijua kupitia kipindi cha Selina ambacho kilikuwa kwenye DStv kwenye Maisha Magic East, na sasa nina furaha kubwa sana kuwajulisha kuwa najiunga na familia ya Yalaiti na nitaanza kuonekana leo Jumatatu tarehe 24 saa 4 usiku kwenye Maisha Magic Bongo channel 160 yenye iko kwenye DStv Tanzania. Umuone Diana, ujue maisha yake anafanya nini. Usikose jamani.